Moja kati ya vitu muhimu sana ambavyo vinafanywa na TTCL ni customer service, kuhakikisha mtu anapokuwa anahitaji kujua vitu vya TTCL anavijua on time. Wataalamu wamesomeshwa, wanazijua vizuri sifa za wateja na namna ya kuwahudumia. Customer service TTCL. Sisi tuna uwezo wa kukuletea mpaka mlangoni kwako, na kumbuka hatujawekeza nguvu umo tu kwenye nyumba za watu, lakini wale ambao wana vyuo tunahakikisha wifi inafanya kazi huko. Masoko yote makubwa, mtu akiingia kwenye soko anakuwa ameingia kama ameingia airport. Sisi TTCL ni sisi. Internet yetu ndio inaweza kuwahudumia watu hata we mamia kwa mamia kwa bila kuyumbisha. Lakini kuna wale watu wana mashule, una shule unataka shule yako wanafunzi wasome kompyuta, watumie wifi, watumie internet. Ni namna ambavyo Watanzania wanaweza wakazipata internet kupitia TTCL
Mobile router.
ambayo inaweza kusupply kwa watu wangapi au kompyuta ngapi?
Hii kwa watu, hii inatoa wireless kwa watu 30.
Watu 30, ina maana ofisi nzima 7 Media na majirani wangu kwa hii moja, na inakuwa na 4G mwanzo mwisho.
Yes. Moja hii, yes. Ni 4G, unaweka line ya TTCL, naam, unaweza, yes, unaweza kujiunga.
Unaendelea, unajiungaje kwenye mabando yake?
Bando ni yale yale, unapiga nyota 148 nyota 30 leli, then unakutana na bando tofauti ambazo zipo pale kuanzia, naam, yes.
Yes. Yes. Unajiunga humu. Kwa unatoa laini humu, unajiunga kwenye simu afu unairudisha laini humu. Au una
Hapana, kuna ukishaiweka hii unaweza unapata application ambayo utakuwa kwenye simu yako au kwenye kompyuta yako, itakuja window ambayo utaweza kujiunga.
Okay. Okay. Kwa hiyo ukishaweka laini humu hauna haja ya kuitoa tena.
Hauna haja ya kutoa SIM card, yes.
Kupitia application ambayo utakuwa nayo itakuelekeza tu router namba ngapi ya ofisini kwangu, unaingiza pale, unachagua bando unalotaka, unapakua manyama, unajiunga.
Hii ilikuwa inauzwa 200,000, sasa ni 150,000.
Hizo ndo ofa tulizokuambia, ofa za Sabasaba TTCL. Hii kutoka 200,000 tumechukua 50, tumesema tunakurudishia kama nauli. Hii nayo
Hii inaitwa MiFi. MiFi ina uwezo wa kuconnect watu 10.
MiFi watu 10.
Yes, watu 10. Unaichaji inakuwa vizuri kabisa na chaji yako kama simu yako, then popote unaweza unaenda nayo.
Okay.
Then unajiunga, inakuwa ina line ndani yake ambayo unaweza kujiunga package yoyote unayotaka kwa mfumo ule wa nyota 148 nyota 30 leli.
Ndio. Yeah.
Then hapo unaweza kujiunga na watu, yes.
Baada ya hapo, kwa hii watu 10 mnaweza mkajiunga hii, na hii inafaa sana kwa watu ambao tunasafiri.
Yes.
Unasafiri na mtu na unajua TTCL inapatikana kila kona Tanzania. Kwa ukisafiri na watu wako, wafanyakazi wenzako, mnawasha hii, mnachangishana, mnajiunga bando. Baada ya hapo kila mtu anajimimina anapotaka kwa kuweka mfukoni tu na kwenda nayo. Hii ni simu ya mkononi.
Ndio. Yes. Hii simu ya nyumbani ya hii nayo unaweza kujiunga bando zile zile zaidi zaidi za voice kwa ajili ya kupiga na kuandika message.
Yeah. Okay. Okay.
Unaweza kusoma message kama umetumia nyumbani, kama dada yupo nyumbani unaweza kumtumia message akasoma na kuweza kupiga simu.
Okay. Okay.
Nayo iko kwenye ofa ajili ya kupiga na kupokea na kuongea.
Kwa ajili ya kupiga na kupokea, kwa ajili ya watu wa nyumbani.
Yes. Ndio.
Tumezoea dada zetu nyumbani, ukimpigia simu, nilikuwa mbali na simu, weka hii, unaweka volume mpaka mwisho. Yuko jikoni yenyewe iko sebleni inaita. Yuko sebleni iko jikoni, na hii ni haichomeki kwenye umeme. Unafanyaje? Unacharge, unafanyaje?
Hii ukisha chaji inakaa na chaji yake ndani ya masaa 24.
Okay. Masaa 24 mnachaji tena.
Yes, na kuendelea, ndio, yeah.
Kwa hii unaweza kwa hii ni ya kubeba, sio zile za kuconnect mpaka uconnect na waya kwenye nguzo.
Kuanzia masaa 24 na kuendelea. Yes,
Hii yenyewe imejienea.
hapana. Hii ni SWT, yes.
Mtu wa maana kabisa. Njoo uchukue simu ambayo watoto watabonyeza bonyeza, haiharibiki, haivunjiki kioo, haiendi kokote. Hii hapa kwa ajili ya nyumbani, kwa ajili ya matumizi ya ofisini pia, watu ambao tuna maofisi. Njooni Sabasaba kwenye banda letu la TTCL mkutane na ofa zilizomiminwa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan hapa Sabasaba. Hii kumbuka, TTCL ni shirika la serikali na mama anataka Watanzania wapate vitu kwa bei nafuu sana, na ndio maana vitu vyote vimepunguzwa karibia nusu bei. Kitu cha 200,000 kinauzwa 150,000, kitu cha 100,000 kinauzwa 70,000, 150,000 kinauzwa 100,000. Karibuni TTCL Sabasaba, ni sisi tutakuhudumia wewe na wewe walete wengine ambao wanateseka hapa. Ukija kwenye banda letu la TTCL Sabasaba, hapa unakutana na huduma za makampuni makubwa, mabenki yote unayojua wewe Tanzania yanayofanya biashara na TTCL, yanahudumiwa na TTCL. Wakija hapa kama kuna jambo lao lolote wana discuss na hawa ambao ni corporate customer service. Bwana, hongereni sana. TTCL ina mtandao mkubwa na washukuru sana, Mungu awajalie na muendelee kuwahudumia vizuri watu. Hatutaki kusikia malalamiko, tunataka kuona mashirika yanaendelea kuja, taasisi kubwa kubwa zinaendelea kuja. Sawa jamani, mimi nawashukuru sana. Banda namba 26 ndio banda la TTCL. Hapa ni mkongo wa taifa.
Mkongo ambao umeaminiwa na nchi zingine. Wewe unasubiri nini Mtanzania? Tumia bidhaa za TTCL kwa sababu ndio bidhaa ambazo zinaaminika na zina uhakika 100%. Tumepita kila kona, tumeona mashirika tofauti yanatutegemea sisi, na sasa hivi sio mashirika tu, nchi jirani zinatutegemea sisi kupitia mkongo wa taifa. TTCL inaaminiwa na kila aina ya kiumbe ambacho kinajua mtandao. Wote wanaamini kuhusu TTCL na kuhusiana na data zako zote zinahifadhiwa hapa na TTCL kuhakikisha zinafichwa na mtu mwingine hawezi kuweza kuona. Na hawa ni watu wametrainiwa, ni watu waaminifu, wamefundishwa namna maadili ya kazi zao kuhakikisha vitu havivujivuji. Tumeunganisha wifi kutokea chini ya mlima Kilimanjaro ambako wengi wanasema ni mbali. Mitandao mingine wanasema pale juu sana hatuwezi kufika. Watafikaje? Sisi tunafika kwa sababu hii nchi yetu, ili shirika la serikali TTCL, kutokea chini unakwenda mpaka kituo cha kwanza. Tunao tuko na TTCL, wifi yake iko strong sana. Unajiunga tu bando maalum la kwa ajili ya kuweza kutumia wifi yetu ukifika pale. Kupitia TTCL sasa hivi unao uwezo wa kuifanya nyumba yako yote ikawa smart. Hiyo unasema smart house au smart home. Sasa ninaye mtaalamu, utuelezee kwa ufupi ni jinsi gani hii huduma inafanya kazi.
Karibuni sana kwenye shirika la mawasiliano Tanzania. Humu ndani tupo kwenye Smart House.
Ndio.
Smart House tunataka tukufikishie taarifa wewe Mtanzania kwamba matumizi ya internet sio kama vile ambavyo tumezoea kwamba inatumika kwenye TV peke yake, simu pamoja na kompyuta, lakini tunataka kukuthibitishia na kukuonyesha kwamba huduma ya internet ina vitu vingi zaidi vya kutumia kulingana na teknolojia ilivyobadilika duniani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hapa tunaonyesha ni TV ambayo ni smart ambayo wengi wetu tumekuwa tukiifahamu.
Smart house.
Hapa chini tuna air condition. Hii air condition inatumia internet. Unaweza ukaicontrol ukiwa ndani ama ukiwa nje ya nyumba yako. Kama umebahatika kutoka ukasahau kuizima, kupitia application ambayo unakuwa nayo kwenye simu yako una uwezo wa kuizima.
Unaweza ukaizi. Kwa hii, kwa tafsiri hiyo ni kwamba kupitia hii air condition unao uwezo wa, kama ushajua unaanza kurudi nyumbani unataka ukute nyumba imepoa, unaiwasha ili ukifika ukifungua mlango unakuta nyumba imepoa.
Unakuta ubaridi.
Okay?
Hiyo ndio matumizi ya zaidi ya vile ambavyo tumezoea.
Yes. Hili ni friji. Ehe.
Hiki ni kifaa kingine ambacho kinatumia internet. Tunapozungumzia smart home tunazungumzia nyumba yako nzima, una uwezo wa kuicontrol na vitu vyake vikiwa ndani. Sasa hili ni friji letu ambalo linatumia internet.
Yeah.
Ukiwa uko nje ya nyumba unataka kuilock ili wasifungue, kuna application ambayo imeunganishwa na internet na kifaa hiki ili wasisumbue.
Watoto wanakula sana, ukiacha matunda ukuta wamekula yote. Umejibalance, watoto wale matunda wiki wanakula ndani ya masaa 4, wamekula unakuta matumbo yamejaa epo. Sasa hii unaweza ukaloki kwamba
Asitumie mtu yoyote wala asifungue.
au aniambie baba nataka apple, unaambia anafungua hapo nione, and then baada ya hapo uchukue, ukishamaliza najua wewe ndio umefungua, una lock.
Hiyo ndio matumizi ya internet ambayo TTCL tunakufikishia wewe Mtanzania ili ujue kwamba TTCL inakuunganisha kwa uhakika na usalama zaidi.
Kwa hii ni kwa ajili ya kuloki na kufungua tu.
Yaani unaweza uka control kila kitu, unaweza uka control baridi ya humo ndani, unaweza uka control kila kitu.
Okay.
Inapokuonyesha hapa kunakuwa na inakuonyesha sasa hivi na ina joto lake liko ngapi au baridi yake liko ngapi, unaweza uka control kwenye application yako ukaongeza ukapunguza.
Kuongeza au kupunguza. Hii ni mashine ya kufua ambayo na yenyewe imekonektiwa na,
Internet kutoka TTCL kwa uhakika, spidi.
umeona hiyo?
Kwa hiyo hii unaweza ukaweka nguo zako humo ndani ukaiamrisha hata kama uko sebuleni ama chumbani, ukaiamrisha ikafua ikakausha ikakwambia kazi uliyonipa nimemaliza. Kwenye mle kwenye application inakwambia kazi uliyonipa nimemaliza.
Application inakwambia nimemaliza.
Unai switch off, ukija unatoa nguo zako unapanga kwenye kabati. Vile vile kuna kifaa chetu ya microwave kama ambavyo tumezoea, na yenyewe vile vinatumia internet, unaunganisha kupitia wifi.
Unaweka samaki, inakuonyesha pale, unapiga pop up, ikishamaliza inakutumia notification kuonyesha kwamba njoo ule kiongozi.
Kwamba nimemaliza kupasha samaki. Kifaa kingine cha wavivu kama mimi na wewe, hiki kinaosha vyombo.
Hichi hapa. Mimi sasa wazee,
Kwa hiyo na yenyewe inakuwa connected na huduma ya internet kutoka TTCL, inafanya kazi yake, inaosha vyombo, ikimaliza inakupa notification.
Hii ni TTCL, waleteni. Now tuna kitu kinaitwa smart home, yani nyumba ya kidigitali, au sio bana?
Ndio maana yake.
Nashukuru sana kiongozi.